Karibu tena katika hatua yetu ya nne tunapoendelea kujifunza kwa habari ya kuanzisha biashara na kusimamia biashara. Katika hatua yetu ya nne leo tunasema anza na kidogo. Umeshajua sasa zile hatua za kuchukua katika hatua ya tatu, hatua za kuchukua unapotaka kuanza kabla ya kuanza biashara. Sasa hatua hii ni hiyo kwamba unaanza na kidogo. Anza na kidogo, fikiri kwa ukubwa. Ndipo unapoweza kuanza kukuambia. Watu ambao huanza na kidogo mara zote hufanya hivyo kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, baadhi kweli wanakuwa na mtaji kidogo wa kuanzia, wanakuwa nao mdogo, ndio maana wanaanza na hicho kidogo. Na ufikiri kuanza na mtaji kidogo ni vema kuliko kuongea tu pasipo chochote. Kwa hiyo watu hawa inawezekana na wewe ni mmojawapo utakayefanya ama ulifanya hivyo. Lakini pia watu wanao mara nyingi sababu huwa za kuanza na kidogo pia, au niseme aina ya pili ni kwamba kuchukulia na kuanza na kidogo kama mkakati. Au wanaanza na kidogo mara nyingine anakuwa na fedha nyingi ama rasilimali nyingi za kuanzia, lakini anachukua kama mkakati wa kuanza na kidogo ili kwamba aanze kujifunza, aanze kuishi ndoto yake kidogo kidogo. Unajua ni rahisi sana kufikiri kwamba ukiwa hujawahi kufanya biashara, ni rahisi sana kuamini kwamba nikipata milioni 50, yani ile biashara asubuhi na mapema nafanikisha. Sio kweli. Biashara ni mchakato. Ni rahisi mno kuona wengine wamefanya, lakini ukafikiri ni rahisi. Ukiingia ukadhani kwamba pengine mtaji mkubwa ndio mafanikio, ukashindwa kabisa. Kwa hiyo wengine wanaoanza na kidogo ni kimkakati. Anaanza kidogo, anapopiga hatua anaongeza mtaji. Anaanza tena, anaongeza mtaji tena. Sasa ngoja nikwambie faida za kuanza na kidogo. Wewe ambaye ulikuwa unajiuliza sasa mimi nafanyaje? Na ninaposema kidogo, lazima tufahamu kwamba kidogo kwa mwingine ni 100,000, kidogo kwa mwingine ni 10,000, kidogo kwa mwingine ni bilioni 1. Kwa hiyo kidogo kinalingana na aina ya mtu na kile anachotaka kufanya pia. Sasa faida ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukianza na kidogo utaipata ni kwamba unaweza au unakuwa na uwezo wa kuanza kwa uwekezaji mdogo. Kwa mfano, umeanzisha biashara labda ya kufuga kuku wa kienyeji, unataka uzalishe mwenyewe. Umeanza na kuku wawili. Kuku wawili tu. Kuku wawili unaweza kuwa umenunua labda tuseme wastani wa chini 30,000 kuku wawili, tuchukulie wastani. Wakaanza kutaga pengine na ukazalisha vifaranga labda 10 10. Baada ya muda tuchukulie mfano wakabaki labda katika 10 10 wako 20, wakabaki hata 15. Baadaye wale 15 wakija kuwa kuku, manake kama utaweza kuvumilia na kufuatilia na kusimamia, wakiwa 15 wale kuku manake unaweza kuja kupata fedha, unaweza kaona ukija kuuza 18,000 18 tu kwa wastani, unaweza kaona sasa hao kuku 15 mara 18, unaona kutoka kwenye 30,000 umekwenda kuzalisha laki kadhaa. Kwa hiyo unaanza na kidogo vile, kwa hiyo inakusaidia kukua. Lakini faida ya pili, unaweza kuanza sasa bila kusubiri. Wewe unasubiri upate mtaji wa milioni 1, lakini tangu umeanza kusubiri sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa ngapi? Jiulize mwenyewe, ni mwaka wa ngapi tangu umeanza mwenyewe kuanza? Kwa hiyo inakusaidia sana kuanza na kidogo. Inawezekana una wazo kubwa, na hii inachanganya watu wengi sana. Kuna mtu ana ndoto ya kumiliki kiwanda cha kutengeneza magari kabisa, cha kutengeneza labda tofali, cha kutengeneza labda majiko banifu, cha kuanzisha radio station, TV station, cha kuanzisha kiwanda, cha kuanzisha biashara ya usafirishaji. Lakini anasubiri apate ile fedha, aanzie kule juu, aanzie hapo chini, hapo hapo ulipo. Wakati unalisubiri lile wazo, wakati unasubiri ule mtaji, kuna tunaza watoto wa mjini wanasema kuna issue unasikilizia. Wakati unasikilizia, wakati unaendelea kusikilizia, sasa anza kitu kidogo basi. Kwa sababu haiwezekani tu kwamba hicho tu ndicho unachokiweza. Wakati unaendelea, kuliko kupoteza muda, anza kidogo wakati unaendelea kujiandaa. Lakini faida ya tatu ni kwamba hatari au hasara ni ndogo, ambayo inakufanya pia usife moja kwa moja kibiashara. Fikiria ukipata hasara ya shilingi 100,000 na hasara ya milioni 5. Hasara hiyo umeweka milioni 5 mahali ikapotea yote, na ukiweka 100,000, maumivu ni tofauti. Kukata kiwango cha kukata tamaa ni tofauti Nakushauri anzia hapo ulipo. Anzia hapo. Lakini pia faida ya nne, inakupa sababu ya kukua. Hivi yawezekanaje uwe juu alafu uwe kule kule juu? Unaenda wapi tena? Unapoanza kidogo inakutia motisha ya kukua zaidi, ya kukua zaidi, na ukuaji ndio unaoleta hamasa siku zote. Mtoto anapozaliwa anaanza zile hatua, anaanza hatua kwa hatua, anatambaa, anaanza kujishika, anasimama. Hata mzazi anasema, mtoto bwana ameanza kupiga hatua, inaleta furaha. Unaona hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa hiyo na wewe pia itakupa sababu ya kukua. Lakini faida ya tano, inakusukuma kuwa mbunifu pia, kwa kuwa unakuwa na rasilimali chache kufanya kazi nyingi. Hivyo inakuletea msukumo wa kutafuta njia mbalimbali za kukufanya wewe uendelee kukua. Inakusukuma. Zikiwa rasilimali ni chache, zinakufanya kila siku uwe na kiu, uwe na kiu ya kufanya kusogea mbele, kutamani kusogea mbele, kutamani kuendelea kupiga hatua. Unasema siku moja nitakuwa pale. Una ndoto kubwa. Kumbuka pale mwanzo nimekwambia anza kidogo, fikiri kwa ukubwa. Start small, think big. Unapoendelea hatua kwa hatua inakufanya usukumwe kwenda mbele zaidi, kiu inakuwa kubwa. Fikiria nyumbani kuna biashara ya kubwa za mabilioni. Alafu na wewe unaambiwa haya biashara hii hapa ya bilioni 50. Wakati mwingine inaweza kukuchukua muda sana kuendelea kuwa mbunifu, kwa sababu unaona kila kitu kipo. Unapokuwa wewe una kiu ya kuja kuwa na bilioni 20, umejipa miaka 10, alafu umeanza biashara na mtaji wa 500,000, na watu wanakucheka, wanakuona kama kichaa. Unasema mimi nataka nifuge ng'ombe wafike ng'ombe 5,000. Nitafuga kwa mfumo gani? Una wazo lako. Una wazo lako ambalo umeshaliona. Unataka ufuge kuku wafike kuku 50,000. Ukiwaambia watu wanakuona kama kichaa. Lakini umeanza na kuku 10, kuku 5, watu wanakucheka. Lakini ni nini kisichowezekana? Kwa sababu moja ndio inaleta mbili, mbili inaleta tatu. Hakuna kuvuka. Yaani sifuri, unaanzia kwenye sifuri inakuja moja. Hata ngazi, unapopanda ngazi, ukiirukia ngazi ya 4 unaweza ukaanguka ukadondoka chini. Lakini ukianzia ya kwanza unaenda ya pili, unaenda ya tatu, unaenda ya nne. Unapopanda unazidi kwenda juu zaidi. Lakini pia faida ya sita unapoanza na kidogo ni kwamba inakufanya kuwa mbobezi au mjuzi. Unapoanza kidogo kidogo, maanake inakupa nafasi ya kujifunza. Sisi walimu tunasema tunaanza unapotaka kujifunza, kanuni ya kujifunza huwa tunaanza kutokea chini kwenda juu, kutokea kwenye udogo kwenda kwenye ukubwa, unapanda hatua kwa hatua. Tunasema from simple to complex. Kwa hiyo hiyo ndio njia nzuri ya kujifunza na inayofanya mtu uwe mbobevu sana kwenye kujifunza. Lakini huwezi kuanzia juu tu, kule juu ukawa mbobezi. Lazima uanzie chini pale. Lakini faida ya sita, unajifunza udhibiti, au ule unathubutu. Inakusaidia sana kuthubutu kwa kuwa unakuwa na hatua kwa hatua, inakusukuma kuwa mthubutu mzuri. Unapokuwa na hatua kidogo kidogo haziogopeshi sana. Lakini ukiwa na jambo kubwa, fikiria hujawahi kufanya biashara. Leo unaambiwa wewe meneja wa biashara ambayo ina bilioni 5, itakusumbua. Lakini ulianza kidogo kidogo ukajua misingi ya biashara. Unapoendelea juu unakuwa na uwezo mzuri sana wa ule uthabiti wa kusimamia, lakini unajengwa hatua kwa hatua. Lakini pia ni kwamba hatua ya 8 ni kidogo ni kizuri sana kwa sababu chaweza kukua. Hiyo pia ni faida ya kuanza na kidogo, kinaweza kukua, kinatia hamasa kwamba kinaweza kikaongezeka, kinakutia moyo. Lakini sababu ama faida pia ya tisa ni kwamba unaweza kujenga nembo ama jina kwa haraka, kwa kutoa bidhaa nzuri na kuwa na udhibiti na usimamizi mzuri. Unapoanza na kidogo inakusaidia sana. Yaani faida moja hapo ni hiyo kwamba unajenga jina hatua kwa juu, kwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kuna makampuni duniani yana miaka zaidi ya 300 mpaka leo yapo. Lakini ukisoma historia yalikoanzia, ni mtu alikuwa nyumbani kwake akaanza kufanya kitu fulani, watu wakapenda, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, inajenga jina. Tunasema branding. Ile branding inajengwa unapoanzia sana hatua za chini, kidogo kidogo, watu wanakufahamu, watu wanakufahamu. Kwa hiyo pia inakusaidia sana. Lakini faida ya 10 na ya mwisho kwa leo ni kwamba kuanza kidogo ni fursa nzuri ya kujifunzia kwa watu wenye mawazo makubwa. Kwa hiyo tumia hii kama platform, tumia hii kama jukwaa la kukufanya wewe ujifunzie.
Ujifunzie. Ni mahali ambapo unafanya, tunasema unafanyia kama zoezi. Una ndoto yako na usiogope. Unapokuwa na ndoto yako, wewe anzia hapo ulipo. Una ndoto kubwa, hakuna shida. Ninachoweza kukuambia ni kwamba umeshaona faida za kuanza na kidogo katika hatua yetu ya nne, katika hatua ya nne. Kwa hiyo anzia hapo, endelea mbele. Mimi ni mwalimu wako Ben Ayo. Karibu tena katika hatua yetu ya tano. Tunaendelea kwa mtiririko, endelea kufuatilia, usiache ya kwanza, usiache ya pili, usiache inayofuata. Karibu katika hatua yetu ya tano ili tuendelee kujifunza pamoja ili uweze kufanikiwa.